Timu iko nzima, wachezaji wote wako taratibu, naweza sema hivyo. Na kila mchezaji saa hii anajua majukumu yake. Kazi bado, kazi bado. Tunataka tufuate hizo timu mechi mbili, lakini kwa hizo mechi mbili tunataka kupata matokeo mazuri, na Mungu atatusaidia, tutatoka na matokeo mazuri. Tuna kitu kimoja, lengo letu ni kubaki kwenye ligi kuu, kubaki kwenye ligi kuu. Tutafanya kila kitu kinawezekana kubaki kwenye ligi kuu. Mwanzoni niwaambia sisi hatuwezi kushuka. Tuna hiyo kwenye moyoni, hatuwezi kushuka. Tunaenda kupambana mpaka mwishoni. Hapo nawaomba washabiki wote wa Mbeya City, ni wachezaji namba 12 wote wa turn up kwa hizi mechi mbili. Cha msingi na Mungu ametujalia tuko nyumbani, tunaweza kuweka kila kitu inawezekana kuona tunapata matokeo mazuri. Pia wachezaji saa hii wote wako taratibu, wako straight, kwa maana kila mchezaji anajua kitu natafuta, anajua muhimu ya nini ya mechi hizi mbili. So tunaingia hizo mechi kama kila mtu anajua majukumu yake na kuona tunaweza kupata matokeo, matokeo tutaipata namna gani, kila mtu anajua. Saa hii siwezi kuambia ati hatucheze playoff, hatucheze nini, kwa maana saa hii siwezi kusema wakati tunafika huko tutaangalia namna tunaweza cheza playoffs, lakini lengo letu hatutaki kwenda kwa playoffs, tunataka kupita moja kwa moja tu kabla tujaenda playoffs. Playoffs itakuwa plan B, lakini plan A yetu ya hatutaki kwenda playoffs. Nafaa kitu kimoja tu ni kujiandaa timu yangu, nione namna naweza kupata matokeo namna gani. Tunaomba sana kitu kimoja tu, sisi kama benchi la ufundi na wachezaji wangu kama timu hatutaki kushukua, lakini hatutaki kushuka, lakini nguvu zetu zote ziko kwao. Wakati wanafanya turn up nzuri kwenye uwanjani, itatuongeza nguvu za kubaki kwenye ligi kuu na kucheza vizuri. Hatuwezi kuwapoteza.
Mimi naitwa Mpoki Mwakinyuke, kapteni wa Mbeya City. Sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu ambao unakuja mbele yetu na Gwambina. Tumejiandaa vizuri kama unavyoona tu mazoezini. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo, tunatakiwa tupate pointi 3. Tusubiri mchezo ambao upo mbele yetu ndio itatupa hatima kwamba tunashuka au tunabaki kwenye ligi. Lakini kikubwa sisi waondoe hofu, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Hatushuki, hatuwezi kushuka kwenye ligi kuu, tunabakia msimu huu. Hali ya wachezaji wenzangu wako vizuri kama mnavyowaona, wako vizuri kwa kweli.
Tunachoweza kuongelea kuhusu timu yetu hapa, tuna matumaini makubwa ukiangalia kwenye mazoezi, na tunaamini tutabakia ligi kuu msimu ujao, kwa sababu tunajivunia, tuna baadhi ya wachezaji ukiangalia kama Pastori Atanasi, Kibu Tennis, tuna uhakika tutaendelea na ligi msimu ujao. Tumaini walirudisha baada ya game zile za mwisho, walianza kushinda na kurecover, wakawa wanaendelea vizuri, na ukiangalia hata mpaka sasa nafasi tuliyokuwa, nafasi ni nzuri ukizingatia na hizi game mbili zilizobaki. Tukishinda zote mbili tuna uhakika, na zote tunacheza nyumbani, so tuna uhakika tutabaki ligi.